Kumekucha katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na hapa unachokiona ni kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi uwanja. Watu wameonekana kujitokeza kwa wingi kweli kweli, ikiwa ni mchezo ambao unawakutanisha Tabora United wakiwa ni wenyeji wa klabu ya Simba Sports Club. Hapa ni nje ya uwanja, watu wamefurika kweli kweli, mashabiki, mabibi na mabwana kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia upande wa klabu ya Tabora United watu wamefurika, ni shangwe kweli kweli. Nikumbuke tu kwamba mara ya mwisho Simba ndio kucheza mchezo wake wa mwisho katika uwanja huu dhidi ya KMC na kuibuka na ushindi wa goli kadhaa. Na hapa kama unavyoona ni mashabiki wanazidi kuingia, wanawasili kuweza kusubiria mbungi iweze kuchezwa katika dimba hili lenye historia kubwa, ikiwa inatumiwa na klabu ya Tabora United. Mabibi na mabwana wanazidi kuingia, na hapa nipo na wadau mbalimbali kama unavyoona watu wanaingia, watu wa madamshi, mabibi na mabwana, watu wamekuja kuitazama timu yao Simba. Watu wana dance, ukiona wengine wanacheza muziki kabisa kwa ajili ya kusubiria mechi hii muhimu kwa Simba, lakini pia kwa Tabora United. Wapo wengi mashabiki, piga story mbili tatu, huko tukiwa tunaangalia namna ya kuweza kuzungumza nao watu hawa ambao wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Nipo hapa na mashabiki, nipo na mashabiki ambao nipo na mashabiki kama unavyoona, mashabiki wa Simba. Nani zungumze nao sasa? Zungumze kidogo brother. Vipi mambo?
Sawa, poa, mambo yanaenda.
Safi. Unatokea ni mkazi wa Tabora, mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tabora, nimetoka wilaya ya Uyui, kijiji cha Mwakashinje.
Umekuja kushangilia Simba?
Nimekuja kushangilia mnyama, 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 mnyama.
Bwana, hebu niambie umejisikiaje pengine Simba kuja mkoa wa Tabora na wewe shabiki wa Simba?
Yaani nimejisikia burudani kabisa leo tumekuja kumuua Tabora United, goli zetu tatu. Goli tatu.
Ila uzalendo umetoa brother.
Na uzalendo pembeni kwanza, uzalendo pembeni leo tatu. Fred Michael moja, au, kama kawaida Chama mbili. Anakufa Tabora hapa.
Uhakika.
Uhakika 100%.
Tatu.
Tatu.
Uwanja mgumu.
Hakuna uwanja mgumu. Aliwaua Kibu Dennis hapa. Kibu Dennis aliwaua hapa.
Alikuwa na KMC.
Sawa, leo Fred Michael nampata huyo. Kijana mmoja hatari sana, akituliza mpira akiweka watu wanatulia.
Hawaogopi Tabora United?
Hakuna chochote, sio ogopa wale watoto. Tumemuua mashujaa yule kule. Hawa Tabora watoto kabisa.
Salum.
Naam.
Na mimi nikushukuru kwa muda wako.
Hakuna shida shehe wangu.
Kama unavyoona hapa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaendelea kujitokeza katika uwanja huu, wakitokea katika wilaya tofauti tofauti hapa mkoani Tabora. Watu wa Nzega, Urambo, Kaliua wapo wanaendelea kumiminika kweli kweli katika dimba hili. Mambo ni shwari, uwanja ni full house nje. Je, hapo saa 10 itakuwaje? Kama unavyoweza kuona hapa kwa pembeni jezi wanauza Tabora United. Kuna jezi hapa zinauzwa Tabora United, uzi wa Simba, lakini pia kama unavyoona leo mambo ni moto kweli kweli. Kama unavyoona ni jezi, sehemu ambapo wanauza jezi, uzi wa Tabora United unauzwa hapa nje ya uwanja. Mambo ni moto, shughuli ni shughuli. Tukumbusha mchezo wa mwisho Tabora United aliweza kucheza na Young Africans katika dimba la Jamhuri akiwa mwenyeji. Kama unavyoona uzi wa Tabora United, Simba kwa pembeni na mashabiki wanazidi kufurika kweli kweli. Kama unaweza kuona hapa wadau wanamiminika, watu hawataki mchezo kweli kweli. Nazungumza na brother. Brother, bwana, naona umejitokeza.
Sawa, Nimekuja kuangalia Simba.
Umejitokeza, unatokea maeneo gani?
Na?
Unatokea maeneo gani?
Kutoka kama eneo ya Katunda.
Naam, unajisikiaje pengine leo unaiona Simba ikicheza katika uwanja wa Dar es Salaam?
Kwanza najisikia faraja sana na enjoy pia.
Ushindi wa hakika au bado mambo ni
Swala la ushindi mpira una matokeo matatu, kuna kufunga, kufungwa na sare. Lakini na imani yetu mwana Simba ni kushinda.
Tabora United amekuwa wagumu kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Na?
Tabora United amekuwa wagumu kwenye uwanja huu.
Lakini sio kwa Simba.
Sio kwa Simba.
Sio kwa Simba.
Anaendelea kufunga ngapi?
Kuanzia tatu.
Tatu. Niambie brother, kama vipi?
Poa, niambie.
Naona shangwe, mashabiki mnaendelea kuingia kwa wingi.
Yaani leo nimekuja kumuua.
Leo tutaweza Tabora pamoja tumpige goli 3.
Kwanza wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kigwa, wilaya ya Uyui.
Bana Kigwa hapa hapa Tabora, umeisaliti Tabora.
Unasema?
Umeisaliti Tabora United.
Kwa sababu mimi ni mshabiki halali wa Simba Sport Club. Kwa hiyo siwezi nikaisaliti timu yangu ya Simba nikashabikia Tabora.
Matarajio yako ni yapi kwenye mchezo wa leo?
Matarajio yangu leo mimi Tabora ni kumpiga goli 3.
Tatu.
3-0.
Wabishi kwenye uwanja huu hapa.
Huu uwanja kwa sababu kama niliweza kumuua Kigoma.
Mbona kama hujiamini anashinda
Najiamini, niko vizuri na afya njema kabisa kwa sababu leo kuna mchezaji mmoja hatari ndio Clatous Chota Chama, kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Saidi Kanuti. Kwa hiyo leo na uhakika wa kushinda goli 3. Leo kuna Kipli mzee mkandaji, mzee kupiga shuti katikati ya uwanja na kufunga goli.
Anaenda kwa uwa
Leo anaweza kaua tena, haina hata ubishi kabisa yani.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako. Naam, mashabiki wa Simba wanaendelea kumiminika hapa. Nipo na brother mwingine hapa. Brother, miwani yako ina maana gani? Maana yake ni ushindi au itakuwaje?
Ushindi lazima nipate.
Mbona umeficha sura? Maana yake hapa unaogopa?
Yaani na furaha zote kwa sababu Simba lazima achukue pointi 3 hapa Tabora.
Uhakika?
Uhakika.
Unajiamini nini?
Nina Chama, nina Kibu Dennis, nina Fabrice Ngoma, nina bwana Baba Kaisari, nina Shomi Zewe, nina Shabalala, nina Aishi Manula, nina Kaze, nina Shema Roni.
Leo wanakufa
Wanakufa zaidi ya goli 3.
Umeshindwa kwa Mashujaa Tabora.
Lazima nishinde Tabora. Lazima nishinde. Mnyama hajawahi kupoteza Tabora hata.
Wanao wa Simba wanaokutazama kupitia Mawengi TV na
Nani?
Washikaji zako wanaokutazama kupitia Mawengi TV na
Yaani naambia hivi, nawahakikishia tuko uwanja wa Mwinyi tunaingia Simba tunashinda leo zaidi ya goli 3.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako. Mashabiki wa Simba wanaendelea kujitokeza kutoka katika wilaya mbalimbali hapa mkoani Tabora, na lengo kubwa ikiwa ni kushuhudia Simba dhidi ya Tabora United. Sasa sisi ni Mawengi TV tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja wenye historia kubwa kama unavyoona jezi, mashabiki wa Tabora United, mashabiki wa Simba wanaendelea kuingia. Lakini nikumbushe, mimi ni Gariba Mashaka, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa nje kabla ya mechi, na hii ni Mawengi TV.